Kwa sasa kunako industry ya Bongo Flava limeibuka bifu jipya kabisa kati ya msanii mpya wa WCB D Voice na msanii aitwaye Founder TZ, dogo ambaye alifanikiwa kujikusanyia mashabiki wengi kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania mara baada ya kuvuma na kuwakosha watu wengi kwa uwezo wake mkubwa wa kuimba. Sasa ngoja nikupe story kamili kuhusiana na huu mtanange ambao umetokea. Imekuwaje wawili hao wameingia kwenye hii vita inayomake headline kwa sasa? Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment na kushare kwa watu wengi zaidi. Sasa twenzetu pamoja. Msanii Founder TZ alivuma na kuwika kinoma noma kwenye mitandao ya kijamii mara baada ya kushare video zake kwenye mtandao wa TikTok akiwa anafanya cover za wasanii wengine, kitu ambacho kiliwakosha watu wengi sana na ulimpa moyo kwamba ana uwezo mkubwa. Dogo huyo akaamua kuingia studio na kuachia ngoma zake official kabisa. Mapokezi yalikuwa ni makubwa kinoma noma. Hata ukienda kwenye YouTube yake ya Founder TZ utashangaa kitu ambacho utakutana nacho huko. Yani ana numbers kubwa kinoma noma. Watu wanaofuatilia kazi zake ni wengi tena kutoka hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Kitendo hicho kilifanya meneja wa Diamond Platnumz kutangaza hadharani kwamba anaomba kukutanishwa na msanii huyo aitwaye Founder TZ, kijana mdogo kabisa. Hatimaye walikutana na walifanya interview kupitia media ya Wasafi, na meneja wa Diamond Platnumz alitangaza kwamba huenda dogo huyo akasainiwa pale WCB kwa sababu ameshaongea na Diamond Platnumz na ana kipaji kikubwa kinoma noma. Pia alizungumzia mambo ya dogo huyo kusoma na kadhalika pia. Sasa baadaye kidogo msanii Diamond Platnumz na yeye aliibuka na kutangaza kwamba mwishoni mwa mwaka wa 2023 atamtambulisha msanii mpya pale WCB. Watu wakalinki moja kwa moja na kusema kwamba dogo Founder TZ ndiye atakayetambulishwa pale WCB. Lakini siku ya utambulisho ilivyofika mambo yakawa tofauti kabisa. Diamond Platnumz akamtambulisha mwanamuziki wa Singeli aitwaye D Voice, naye pia ni mdogo, lakini Founder TZ ni mdogo zaidi ya D Voice. Watu wengine wakavunjika moyo na ndipo maneno yakaanza kwenye mitandao ya kijamii. Watu wakasema kwamba D Voice hana kipaji kikubwa kama Founder TZ na vitu vingine kama hivyo. Sasa hatimaye gumzo limekuwa ni zito mara baada ya Founder TZ kuibuka na kusema kwamba kesho kutwa anaachia kazi yake mpya kabisa, yani tarehe 27 mwezi wa kwanza 2024, kitu ambacho kimewafanya watu wengi waweze kuwa excited, yani watamani kujua Founder TZ amefanya unyama gani kwenye hiyo kazi yake mpya, kwa sababu tayari D Voice ameshaachia albamu yake yenye ngoma 10, albamu inayoitwa Swahili Kid, na watu wameongea mambo mengi sana kwamba albamu ya kawaida, msanii hana kipaji kikubwa na vitu vingine kama hivyo. Wengine wakaenda mbali mpaka kusema kwamba WCB wamepata hasara kumsaini D Voice pale WCB. Kwa hiyo utaona kuna baadhi ya watu D Voice hawajamkubali kabisa, na hata mimi nilivyoweka mjadala kwenye Instagram yangu kwamba kati ya D Voice na Founder TZ ni nani mkali, Founder TZ alipata kura nyingi kinoma noma, yani watu wengi walimchagua kwamba Founder ndo ana kipaji kikubwa kuliko hata D Voice. Sasa hatimaye dogo Founder TZ ametangaza balaa jipya kabisa mjini kwamba anaachia ngoma yake mpya inayoitwa Nihepushie. Kwa hiyo mashabiki wanasubiria kuona ngoma hiyo ni kitu gani ambacho kimefanyika humo ndani ili waweze kushindanisha na ngoma ambazo amezitoa D Voice. Kwa sasa wasanii hao wawili wameingia kwenye bato bila wao kutarajia. Lakini pia Founder TZ alifanyiwa mahojiano na kituo kimoja cha media na aliulizwa kuhusu yeye kushindanishwa na D Voice. Founder TZ alijibu kwa kusema kwamba yeye anamheshimu sana D Voice kwa sababu ni kaka yake, lakini pia anaamini kwamba ni msanii mzuri sana na ilikuwa ni bahati yake kusainiwa pale WCB. Kwa hiyo kama ikitokea na yeye siku yake ikifika akasainiwa pale WCB, itakuwa naye ni bahati yake na hana ugomvi wowote kwa sababu D Voice ni kama kaka yake. Yani alijibu kwa ustaarabu kabisa na wala hakutaka kuendeleza ili bifu kama mashabiki wanavyofanya huko kwenye mitandao ya kijamii. Sawa, dondosha maoni yako hapo chini ya comment, uniandikie mtazamo wako kuhusiana na historia ambayo nimekuletea. Huu mtanange mpya kabisa mjini kunako kiwanda cha Bongo Flava kati ya D Voice, msanii mpya wa Diamond Platnumz pale WCB, na dogo Founder TZ, dogo aliyevuma na kipaji chake kutoka mtaani na kuja kuwa kipenzi cha mashabiki wengi kinoma noma. Andika maoni yako hapo chini ya comment, alafu mimi nitapitia maoni yako kwa uzuri kabisa. Mimi ni Timothy Malyi, Mr Updates, na hii ni Malyi Media kupitia YouTube ya Timothy Malyi. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, yani kubonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe ambalo lipo chini ya video hii hapa, lakini pia kulike, kucomment.
Comment na kushare kwa watu wengi zaidi. Bye bye.